Nchini Canada kulifanyika mkutano mkuu wa 15 wa jumuiko la masuala ya Baianoai duniani, yani CBD, na kuingia makubaliano na nchi wanachama katika utekelezaji wa makubaliano hayo yaliyolenga kulinda bioanuwai ikiwamo nchi ya Tanzania. Sasa shirika la Kimataifa la Uhifadhi wa Mazingira WWF limekuwa likiwakutanisha wadau mbalimbali wa mazingira hapa nchini kuwapa mrejesho wa makubaliano hayo kabla ya kuanza utekelezaji, na hapa Morogoro unafanyika moja ya mikutano hiyo. Akifungua mkutano huo, ofisa wa wanyamapori mkuu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI Hawa Mwechaga amekiri kuwapo kwa changamoto ya upotevu wa misitu hapa nchini.
Maana yake upoteaji wa rasilimali zetu ni mkubwa. Tukienda kwenye upande wa misitu, takriban hekta 460,420 kwa mwaka, sawa na zaidi ya hekari ya milioni 1.5 zinapotea. Kwa hiyo tuone kabisa swala la uhifadhi wa bioanuwai ni swala la msingi. Lakini uhifadhi wa bioanuwai haulengi tu, hauko kama kisiwa, upo kwa dunia kwa pamoja. Kwa hiyo nchi yetu imeingia kwenye mikataba mbalimbali ya kimataifa kwenye kutunza rasilimali, ikiwepo mikataba ya ulinzi wa bioanuwai.
Kauli ya ofisa huyo wa TAMISEMI inadhihirishwa na baadhi ya wasimamizi shirikisho wa misitu wilaya za Namtumbo mkoani Ruvuma pamoja na Masasi mkoani Mtwara waliopo kwenye mkutano huo.
Kwa mfano kama wasimamizi tunaenda kule tunakuta mtu anafanya uharibifu, tukimuelekeza anatuelewa. Tukirudi kesho anakuambia mimi nilionana na uongozi, nimeambiwa niendelee kufanya nani. Kwa hiyo wengine wanafanya vile kwa jeuri.
Kwa upande wangu mimi naona kwamba ushiriki bado ni mdogo kwa kwetu. Serikali tunaomba tushirikiane, ikiwemo upande wa madiwani, watendaji wa kata, vijiji husika vya maeneo husika. Kwa mfano sisi pale tuna kazi moja kubwa ya kupanda miti kwa utunzaji wa mazingira. Sasa ile miti tunaomba serikali ione itunge mkono, hususan kwa kutuletea mbegu, kwa kutupa mafunzo.
Moja ya changamoto ya uharibifu wa mazingira ni pamoja na matumizi ya viuatilifu isiyokuwa endelevu ya baadhi ya wakulima. Wengine wanajua kabisa, lakini anaona njia fupi ni hii, wanapuliza. Experience hii mtu yote ambaye anaweza akaisema kokote kule ambako wanalima. Ukienda kwenye mpunga, ukienda sijui kwa wakulima wa vitunguu, sijui wa nini, njia fupi wengine wanaona nitapaliaje hapa, naweza nika apply dawa. Kumbe angeweza kutumia njia nyingine.
Mkutano huo umehusisha wadau mbalimbali wa mazingira kutoka serikalini pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali ikiwa ni pamoja na chama cha waandishi wa habari za mazingira Tanzania JET, na hapa mkurugenzi mtendaji John Chikomo anaeleza jitihada zao katika uhifadhi.
JET kwa kutumia kalamu zetu tunahamasisha wananchi lakini wadau mbalimbali katika swala zima la uhifadhi na utunzaji wa misitu. Kwani kwa kufanya hivyo tunaweza ku raise awareness, tunaweza kuchangia uelewa wa jamii zetu mbalimbali kwenye swala zima la uharibifu na ukataji wa misitu Tanzania.
So kama kule vijijini hawajui kwamba ukikata miti unaharibu mazingira, wanafahamu. Lakini kuna kitu kidogo kimepungua, elimu kidogo tu imepungua.
Sasa hivi unaweza kusema kwamba jamii haina elimu. Mimi naamini jamii ambayo haina elimu ni hao vijana. Kwa sababu kama sema jamii haina elimu, mimi sidhani kama wazee sana wenye miaka mingi sana sasa hivi they are not there. Serious, ni wachache sana, yani ukiangalia percent ni ndogo sana. Kwa hiyo kama ni hawa vijana inamaanisha tunataka tuangalie need kubwa ni umaskini.
Waandaaji wa mkutano huo, shirika la WWF limewakilishwa na ofisa uragibishi Nuhu Salasala ambaye amesema umuhimu wa mikutano hiyo ni kuandaa wadau juu ya mkakati mpya wa utekelezaji wa makubaliano yaliyotokana na mkutano wa CBD nchini Canada ili washiriki kamilifu katika kuandaa mwongozo wa mkakati huo.